Ya mbolea. Sasa nini tumefanya au nini ambacho tunajivunia mpaka sasa? Kwanza tunasema kuimarisha udhibiti. Nakumbuka miaka ya nyuma kulikuwa na hii habari ya kwamba kuna mbolea feki au nasema mbolea bandia. Hilo kwetu sisi tuseme kwamba tunajivunia kwa sasa kwamba hilo tatizo kama lipo ni kwa kiasi kidogo sana, na hasa katika mikoa ya pembezoni ambapo kuna njia zile za panya wanaoingiza mbolea kutoka nje ya nchi pasipo kufuata taratibu. Kilimanjaro kule Tarakea, Rombo unaweza ukapata hizo mbolea, hata kule baadhi ya ukienda kule Longido unaweza ukapata mbolea ambazo hazijasajiliwa. Lakini tunaendelea kuimarisha udhibiti wa kuhakikisha kwamba mbolea zote zinazotumika nchini zina ubora unaotakiwa. Mkulima akitumia basi aweze kuona manufaa, aweze kuona tija inayotokana na matumizi ya ile mbolea ambayo amenunua, kwa sababu mkulima anaponunua mbolea ule ni uwekezaji. Kwa hiyo anapowekeza ni lazima anatarajia kwamba aongeze tija na apate faida au manufaa kutokana na ule uwekezaji aliofanya. Kwa hiyo sisi kama tuliopewa jukumu hili tunaendelea, tunajitahidi na tunaendelea kukaza mwendo, kukaza uzi kuhakikisha kwamba hakuna mtu ambaye anauza mbolea ambazo hazijakidhi viwango. Japo kuna maeneo, kuna kitu kinaitwa uchakachuaji umejitokeza katika baadhi ya maeneo, lakini pia nashukuru kwamba serikali na mamlaka tumeendelea kudhibiti. Tunakumbuka, nani mlisikia habari iliyotokea kule Njombe, yule aliyekuwa anafungua mbolea za aina fulani kwenda kufungisha kwenye mifuko ya kampuni nyingine. Sasa ule ni uchakachuaji, na kama mbolea X ukitoa kwenye mfuko wake ule ukaweka kwenye mfuko wa mbolea Y, ile pale unasema kwamba ni umetumia mbolea bandia, kwa sababu huyu mkulima baada ya kutumia mbolea X amenunua mbolea Y akidhania kwamba ni Y, kumbe ni X. Pale tayari akienda kutumia hawezi kupata matokeo ambayo anatarajia. Kwa hiyo uchakachuaji sisi tunaendelea kupambana nao, na nishukuru kwamba uongozi wa mkoa wa Njombe alifanya kazi kubwa kushirikiana na mamlaka kuhakikisha kwamba tunadhibiti hali kama hiyo, na tutaendelea kudhibiti wote wanaojaribu kuharibu tasnia ya mbolea na kuvuruga hizi jitihada za serikali za kuhakikisha kwamba mkulima anapata mbolea iliyo bora. Pia tumeimarisha ukaguzi kwa kutumia maafisa au tunaita wakaguzi inspectors, ambao tumewapa mafunzo kutoka kwenye ngazi ya mikoa na ngazi ya halmashauri. Tayari ambao kwa gazeti wametangazwa kwenye gazeti ya serikali wako 140 na wengine 59 wako kwenye mchakato wa kuweza kutangazwa kwenye gazeti ya serikali ili waweze kwenda kufanya kazi ya ukaguzi kisheria. Ili kwamba aweze kuwa mkaguzi ni lazima awe ametangazwa kwenye gazeti la serikali. Kwa hawa 59 wako kumbioni kutangaza ili waweze kwenda kufanya kazi ya kuimarisha udhibiti wa ubora wa mbolea nchini kwa kukagua maeneo yote ambako mbolea inauzwa na pia kuwakagua wale wanaofanya biashara ya mbolea na kukagua mbolea pia zote zinazouzwa kuhakikisha kwamba ni zile ambazo kwanza zimesajiliwa na pia zina ubora unaotakiwa. Pia tumeimarisha ukaguzi kwa kupanua, kuongeza ofisi za kanda. Toka kuanza kwake mamlaka mpaka sasa tuna ofisi za kanda 4. Kwa jumlisha na makao makuu, kwa unaweza kusema tuko katika maeneo makuu matano. Kutokea hapa Dar es Salaam ni makao makuu ya mamlaka, tuna ofisi za kanda Nyanda za Juu Kusini, ambao hii kanda inahudumia mikoa yote ya Nyanda za Juu Kusini tunayoifahamu: Ruvuma, Njombe, Iringa, Mbeya, Songwe, Rukwa na Katavi. Pia tuna kanda ya kati ambayo makao yake yako Tabora, inahudumia mikoa ya Dodoma, Singida, Tabora na Kigoma. Tuna kanda ya Ziwa ambayo makao yake yako, ofisi zake ziko pale Mwanza. Hii inahudumia mikoa ya Shinyanga, Simiyu, Mara, Mwanza, Kagera na Geita. Alafu tuna ofisi ya kanda ya kaskazini ambayo ofisi zake ziko pale mkoani Arusha. Hii inahudumia mikoa ya Arusha yenyewe, Manyara, Tanga na Kilimanjaro. Na mikoa mingine inayobaki ikiwemo Morogoro, Pwani, Lindi, Mtwara na Dar es Salaam Hii inahudumiwa kutoka makao makuu. Kwa hiyo kwa kuanzisha ofisi za kanda kumesaidia sana kupeleka huduma karibu na wadau wetu na zaidi sana wakulima ambao ndio wanufaika wa mwisho katika mnyororo huu. Kwa nashukuru kwamba imekuwa na manufaa makubwa na kutoa huduma kwa ukaribu zaidi kwa wadau wetu. Na lingine pia tumeimarisha utoaji wa huduma. Sisi kama TFRA tuna mfumo wa utoaji wa taarifa za mbolea, mfumo wa kielektroniki unaitwa Fertilizer Information System. Huu mfumo umetusaidia sana kuboresha utoaji wa huduma. Kabla ya mfumo huu ilikuwa ni ile kazi ya makaratasi. Kwa mtu aliyoko Arusha anapotaka kuomba leseni ya kwa ajili ya kwa wakala wa mbolea, itakiwa ajaze ile karatasi, alete makao makuu tuipitie, alafu aweze kusajiliwa. Lakini kwa sasa pale pale alipo anayetaka leseni akiwa yuko kule Ngara, akiwa Muleba, akiwa Kyerwa, akiwa Tandahimba, akiwa kule Rombo, popote pale alipo, madam ana mtandao, anaweza kaingia kwenye mfumo akaomba uwakala kwa kuambatisha ile, ni kama nilivyosema mwanzo, ile TIN number na pia cheti cha mafunzo ya mbolea, au kama ni mtu aliyesomea kilimo basi cheti chake cha kwa elimu inayohusiana na mambo ya kilimo, ana apply, akikidhi vigezo, basi anapata leseni yake. Hata pia walikuwa wanaomba vibali vya kuingiza mbolea au kuexport mbolea, nao pia walitakiwa walete makaratasi hapa ofisini. Lakini sasa hiyo yote anafanya pale alipo na analipia pale alipo na anapata kibali pale alipo. Kwa tumeboresha sana swala la utoaji wa huduma kwa wateja wetu, na kimsingi imekuwa ni furaha sana kwa wateja wetu. Lingine nishukuru kwamba baada ya serikali, kama nilivyosema mwanzo, jukumu letu mojawapo ni kuhamasisha uwekezaji. Nishukuru kwamba baada ya utashi wa kisiasa wa serikali, political will kuwa kubwa, imechochea sana uwekezaji wa viwanda hapa nchini. Kabla ya mamlaka kuanza au mpaka mwaka 2016 tulikuwa na viwanda kama vinne tu vya kuzalisha mbolea, lakini as we speak sasa tuna viwanda zaidi ya 16, ambavyo viwanda hivi ni vile vinavyozalisha mbolea na vinavyozalisha visaidizi vya mbolea. Tuna viwanda vikubwa viwili, kiwanda chetu cha Minjingu ambacho kimekuwepo muda mrefu kilichoko pale Manyara, nacho pia kinaendelea na uzalishaji wake, na uzalishaji unatarajiwa kuongezeka kutoka zile tani walizokuwa wanazalisha chini ya 50% ya capacity yake, sasa wanaelekea kuzalisha tani 100,000. Na bahati nzuri pia kwamba walipata financing, mkopo kwa ajili ya kupanua kiwanda chao hadi ambapo wanalenga kuzalisha mpaka kufikia tani 300,000 kwa mwaka. Na kiwanda kipya cha Itracom, nadhani baadhi yenu mmeweza kufika mahali pale. Hichi kiwanda nacho nashukuru kwamba hichi ni kiwanda kikubwa ambacho mpaka kukamilika kwake kitakuwa na uwezo wa kuzalisha tani 1,600,000. Tani 1,000,000 za mbolea, tani 200,000 ni hizo mchanganyiko mbalimbali ta blends, na tani 400,000 za visaidizi vya mbolea. Inaitwa chokaa kilimo kwa ajili ya kuweka kwenye udongo ambayo inaitwa acidic soils. Katika maeneo mengi hapa nchini yana tatizo hilo la acidic soils, magadi chumvi na mengine. Kwa hiyo ni viwanda ambavyo vitatusaidia sana kuongeza upatikanaji wa mbolea hapa nchini. Zaidi kuna viwanda vingine vidogo vidogo vinavyozalisha mbolea za majimaji. Vipo vingi. Epo Kibaha vipo, na pia vipo vinavyozalisha mbolea za asili. Kuna kiwanda kimoja kiko kule Mabwepande ambacho kiko chini ya halmashauri ya Kinondoni, kinazalisha mbolea za asili. Kuna kiwanda cha Bwave Fertilizer Company ambao vyote viko Dar es Salaam, hivi vinazalisha mbolea za asili, na vingine vinazalisha mbolea za majimaji ambao viko Kibaha kipo kimoja. Kuna vingine viko Arusha, viko vingine viko Moshi pia. Na kuna mmoja anatarajia kule Morogoro, naye anajua kwenye mchakato wa kuanza kusajili hiyo mbolea yake ili kwamba iweze kuingia sokoni. Na zaidi kuna viwanda vya kuzalisha unaita visaidizi vya mbolea nilivyosema chokaa. Kuna kiwanda Dodoma Cement wanazalisha chokaa, alafu pia kuna viwanda vitatu viko kule Tanga, nao pia wanazalisha hiyo chokaa kwa ajili ya kuweka kwenye maeneo mbalimbali ambako udongo una shida ya acidity au ni alkaline au acidic soils. Kwa naamini kwamba tukiendelea kuhamasisha matumizi ya hivi visaidizi vya mbolea chokaa kilimo kwenye kilimo chetu, Itaondoa ile tatizo la ambayo nimekwisha kusema acidity, ambayo hiyo acidity imesaidia, imechangia kupunguza ufanisi wa mbolea zetu. Kwa tunajivunia kwamba uwekezaji umeongezeka kwenye viwanda vya mbolea na tunaendelea kuhamasisha wadau mbalimbali wa Tanzania wenzetu na hata wawekezaji kutoka nje ya nchi waje wawekeze kwenye ujenzi au kwenye tasnia ya mbolea hapa nchini. Tukumbuke pia kwamba Tanzania ni lango la biashara, lango la mbolea kwenye nchi zinazotuzunguka ambazo ni landlocked countries. Kwa hiyo tumekuwa tukipeleka mbolea nyingi nchi zinazotuzunguka. Kwa hiyo tunaamini kama tutazalisha mbolea nyingi hapa nchini, ile ziada yote tutazipeleka kwenye nchi zinazozunguka, tutapeleka Burundi, tutapeleka Rwanda, DRC, Zambia na kwingineko. Kwa hiyo tunahamasisha wenzetu wenye uwezo waje wawekeze hapa nchini. Tunakumbuka mwaka 2021 Dangote alikuja akaonyesha nia ya kuwekeza hapa nchini. Natarajia kwamba hiyo nia yake itatimia. Mazungumzo yanaendelea. Kuna Petrochemical pia nao wameonyesha nia ya kuwekeza kwenye ujenzi wa kiwanda cha mbolea kwa kutumia gesi asilia. Na pia kuna kampuni ya Indorama nao pia imeonyesha nia ya kuwekeza kwenye ujenzi wa viwanda vya mbolea. Japokuwa wako kwenye mazungumzo na serikali ili waweze kujenga viwanda vya kutengeneza mbolea hapa nchini kwa kutumia gesi asilia. Kwa naamini kwamba hao wote wawekezaji ambao tunatarajia wakija wakiwekeza hapa nchini, naamini kwamba upatikanaji wa mbolea Tanzania hakutakuwa na shida, na ule utegemezi wa mbolea kutoka nje ya nchi utapungua kwa kiasi kikubwa. Tungetarajia au tungependa kwamba angalau 90% ya mbolea iweze kuzalishwa hapa ndani, na hiyo at least 10% iwe ni ile ambayo inaweza kaingia kutoka nje, ambayo itatusaidia sana kupunguza fedha za kigeni ambazo tunatumia kwa ajili ya kuingiza mbolea hapa nchini.